Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mlipoanzisha mageuzi mwaka 92, baadaye wewe ulikuwa mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi hadi baadaye pale ulipotokea mtafaruku, mgogoro kwenye kile chama, ukaondoka ukaenda TLP. Na unadhani siasa za wakati ule miaka ile ya 92, 2000, 2010 hadi 2015 na kipindi hichi cha sasa ambapo watu wengi wanalalamika kwamba demokrasia imeshuka, uhuru wa kujieleza umepungua, haki ya kupiga kura haiheshimiwi, hakuna uchaguzi bali kuna wizi wa kura na udanganyifu katika mazoezi ya kura. Ukilinganisha kipindi kile cha miaka hiyo ya nyuma na sasa, unadhani kama taifa tunakwenda mbele au tumerudi nyuma sana?
Taifa limerudi nyuma sana kwa sababu nakumbuka wakati ule mwanzoni tulikuwa kama sasa. Katikati nakumbuka wakati wa utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete, demokrasi ilikuwa sana. Mimi simfagili Jakaya, lakini nasema kuna mambo Jakaya ameyafanya. Lazima tuwe na fadhila wakati mwingine kwenye sisi binadamu. Kama kiongozi, bila kujali itikadi anatoka chama gani, anapofanya vizuri tumwambie amefanya vizuri. Wakati wa Jakaya demokrasia ilikuwa kubwa sana. Yaani uelewa wa dola ulielewa vizuri demokrasia maana yake nini. Yaani hadi ulikuwa unajivunia mtu ukiona unasema mimi natoka Tanzania kuna demokrasi. Wabunge walikuwa wengi sana ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Akaanzisha process ya katiba mpya. Yaani kwa kweli kuna wakati wa Jakaya sijui kitu gani kiliingia katikati hapo au nani sijui alimwambia au alitishwa na nani, mimi sielewi. Lakini mimi katika marais ambayo mimi si mwana CCM, lakini katika marais ukiniambia kwamba rais gani alifanya vizuri sana demokrasia, nitakwambia Jakaya.
Lakini hata kabla ya Kikwete mwaka 97 Mrema aligombea ubunge kwenye by election, uchaguzi mdogo wa Temeke. Wakati wa Mkapa alishinda uchaguzi. Cheyo aligombea ubunge Magu, alishinda uchaguzi wakati wa mzee Mkapa. Kwa nini wewe unamfagilia fagilia sana Kikwete na kuacha watangulizi wake?
Simfagilii, kila mtu alipandisha demokrasi kwa degrees za fulani hivi. Yaani kweli wakati wa Mkapa kulikuwa na by election Temeke, tulikwenda Magu, Igunga, sisi tuliweka Chenyenge, akashinda nani Mapesa, Cheyo, unanielewa? Lakini chaguzi hizo brother zilikuwa ngumu sana. Wewe unaziona wakati Mangula nakumbuka aliwahi kumpiga makofi tumbo polisi. Unajua ilifika mahala mtu amekamatwa polisi, lakini anakuja kiongozi wa chama anamtandika vibao polisi pale pale, na polisi afanya jambo lolote ile. Unanielewa sijui? Sasa haya mambo ya nani ya kwamba wakati gani, kwa nini Kikwete katika demokrasi kidogo ilikuwa kubwa zaidi ya Mkapa. Mkapa kweli tulishinda Temeke, lakini tulishinda kwa shida sana. Mkapa aliagiza kabisa, sitaki nimuone, nataka nimuone Sisco Dodoma. Kuna mkutano wa hadhara. Sasa rais wa jamhuri au mwenyekiti wa chama akishasema hivyo ni utekelezaji. Sasa mbinu gani ilitumika mpaka Mrema akaenda, ilikuwa kazi kubwa sana.
Ilikuwa kazi rahisi, na unasema kwamba tumeshuka sana kidemokrasia. Sasa unadhani tunawezaje tukatoka hapa tulipo katika mkwamo ambao demokrasia yetu inatajwa kwamba imeshuka sana?
Hapa ni pande zote kukubaliana, upande wa upinzani na upande wa dola. Kitu tunachoona hapa kuna mvutano na kuna uongo mwingi. Unajua hata mtoto nyumbani ukimdanganya danganya na kuletea pipi, pipi usilete, siku ya kwanza ukamletea, kesho siku nyingine ukamdanganya. Kuna siku ukimwambia nakupa pipi, aamini kama pipi utaileta kweli. Sasa serikali imekuwa kila mara sema uchaguzi tukienda utakuwa mzuri huu. Huu utakuwa mzuri kabisa. Huu wala una matatu maandalizi mazuri na nani, ufika watu wanapigwa. Sasa hivi kuwaleta watu kaambia chochote kawaambia watakuwa waamini, watakuwa nafikiria kule kule ulikuwa unawadanganya mwanzo. Sasa nafikiri serikali iwe ya ukweli, iseme ukweli na upinzani waseme ukweli. Na napozungumzia upinzani sizungumzii vyama. Unajua kuna vyama vingi sana. Nakumbuka niliongea na Mwalimu Nyerere wakati fulani,
Mwalimu Julius Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere, niliwahi kuongea naye mara nyingi, nilikuwa napata ushauri kwake, tunazungumza naye.
Uliwezaje?
Mwalimu nilikuwa naongea naye kwa sababu moja, kijana wake mmoja Makongoro, Charles Makongoro Nyerere alikuja NCCR na akawa kamanda wa vijana wa NCCR Mageuzi na mjumbe wa kamati kuu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa. Kwa hiyo mara kwa mara tulikuwa mwalimu akija Makongoro ananiambia mwalimu kaja leo.
Tunakwenda kuongea naye, tunazungumza naye. Mwalimu alisema anataka kuona chama kimoja kikubwa cha upinzani kitakachowasaidia Watanzania. Mimi brother nimekaa na mwalimu, nimekula naye, mwalimu hana buffet kwake. Katika kama kuna viongozi ambao mimi katika maisha yangu na historia yangu nataka ni wasahau ni Mwalimu Nyerere. Yaani mimi nimekula na marais, baadhi ya marais nimekula nao chakula. Umeelewa?
Akiwa Mwalimu Nyerere na Jakaya Kikwete.
Akiwa Mwalimu Nyerere na Jakaya Kikwete nimekula nao chakula. Nikiangalia Mwalimu Nyerere nilivyokuwa nakula naye, hakuna buffet. Yaani unachota hapo, unachota hapo, unachota pale, unachota pale. No. Kwanza yeye mwenyewe nimkuta anakula, nafikiri kama sio ugali wa mtama ule na maharage, nakumbuka kitu kama hicho. Sasa nilikuwa nakutana naye mwalimu, tunakutana wakati mwingine Makongoro ananiambia twende kwa mwalimu, mwalimu kaja leo, tunaenda tunakutana naye mwalimu, tunaongea naye. Na mimi nimemwambia mambo mengi sana. Na nilikuwa naongea naye, kwa mfano nimeenda kumuombea mwalimu amsaidie Mrema kwenye kesi ile ya milioni 900 ile ambayo Mrema alisema wamegawana Mkapa na wengine. Nilimwomba mwalimu amsaidie, na mwalimu nikamwambia kama wewe baba wa taifa tusaidie. Akamleta Nimrod Mkono kuwa wakili wa Mrema. Ile kazi alifanya mwalimu. Na mimi ndio nilimwambia mwalimu. Mwalimu lingine tusaidia mwalimu, nilimwambia mwalimu, wewe baba wa taifa, tunapigwa mabomu, tunataka kupigwa Tanga juzi jana na juzi. Mbona tusaidie hilo? Hayo maana nilikuwa namwambia mwalimu. Mwalimu sasa nitamwambia Beni. Akaenda Dodoma akaongea na kanisa Katoliki nakumbuka, akaongea kama mtu anataka kubebwa kama marehemu, mwacheni abebwe, mnampiga wa nini? Wanaombeba mwisho watachoka. Hai, hizo vitu nilikuwa namwambia mimi mwalimu. Tunaongea naye tunacheka. Siku moja nakumbuka alitufukuza mimi na Makongoro. Makongoro alikuwa anajenga hoja kwa mwalimu. Mwalimu akasema basi nipeni kitabu changu kile cha hatima ya uongozi wa Tanzania. Maana tulikuwa tunakitumia kwenye kampeni kile kitabu kuonyesha kama CCM ni dhaifu. Kwa hiyo tulipotumia kile kitabu, mwalimu mwisho akasema naombeni kitabu changu nirudishieni sasa, sitaki sasa. Uelewa? Basi tulikuwa tuna wakati mwingine tunaongea naye tunachekana namna hiyo. Kwa hiyo nini hoja yangu ya msingi kwamba
Tulikotoka, yani tunarudije tulikokuwa zamani.
tulikokuwa zamani tunarudi namna gani, watu tuaminiane. Kwanza tujenge uaminifu wa sote. Na lazima awe mkubwa awe mdogo tuombane radhi. Shida kubwa wa Tanzania au wa Afrika hatuombani radhi. Mtu ukikosea muombe radhi yaishe, tunaanza alifu. Hayo ndio ushauri wangu mimi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.